Tunajua wazi kwamba katika kuishi kwetu tumekuwa tukiishi maisha ambayo wengine mpaka leo hii wameshindwa kufafanua na wameshindwa kuelewa maisha haya yanamaanisha kitu gani. Lakini tunapojifunza pamoja, tunapoendelea kuulizana maswali, tunaelewa, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba mambo yote yako wazi, isipokuwa tu kwamba ni watu hawajaanza kuaccess ule mfumo wa mambo yenyewe ili kuweza kujifunza kwa uhalisia na kwa ufanisi thabiti. Katika kueleza hivyo kwamba mambo yako wazi, itoshe kueleza tu wazi kwamba mambo yako katika roho, pamoja na kwamba kuna wengine wamejaribu kuandaa vitabu kwa ajili ya kufundisha wengine, lakini kwa bahati mbaya sana kila mmoja aliandaa kwa kulingana na upeo wake, lakini taarifa za kiroho ndizo taarifa rasmi ambazo zinaelezea uhalisia na ukweli wa kuishi wenyewe. Ninapoeleza hivyo, leo tumeandaa somo zuri ambalo somo hili tunaelezea kazi za Mungu, kazi za Mungu, kazi za watu na kazi za viumbe, na pengine jinsi na namna viumbe vilivyotokea, na pengine hata jinsi ya kufanya ibada ili mtu aweze kufanikiwa. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana kuna wengine hivi leo anaweza akajikuta anaingia kwenye maombi, ana jambo lake analihitaji, analiombea kadiri ya alivyofanikiwa, kadiri anavyojua, wengine hata wakiwa hata kwenye jadi, lakini anaona maombi yake hayajibiwi kwa wakati. Kwa hiyo siku ya leo na somo letu hili la leo ndilo somo pekee ambalo likawafungue wale wote ambao wanatamani kujifunza ukweli, ili waweze kuhakikisha basi wanaendelea kuishi ukweli, ili ukweli ukaendelee kutenda mbele yao au katika maisha yao. Na kwa jinsi hiyo, ikiwa pengine wewe uko kwenye dini, bado uko kwenye dini, basi inaweza isiwe muhimu sana kwako kuweza kuelewa kama haujawa na maamuzi sahihi, kwa sababu kule kwenye dini, kwa bahati mbaya sana, nguvu inabaki kuwa ni kwa wachache, hasa wale wanaoongoza dini zenyewe, tukizungumzia wachungaji na baadhi ya mashehe, kwamba wao wanakuwa na ile nguvu personal, yani ni ya binafsi. Tukielezea mfano kidogo hasa kwa Kristo, wamekuwa wakielezeana kwamba unapotumia jina la Yesu kwa chochote kile kitafanyika, na hata kama kuna ugumu wa aina yoyote, basi ule ugumu wepesi utapatikana kwa sababu umetumia jina la Yesu. Lakini kwa bahati mbaya unaweza ukatokewa hata ni mtoto wako ana changamoto inayomsumbua pale nyumbani, labda pengine ameingiliwa na roho, inaweza ikawa ni roho za watenda mabaya kama tulivyoweza kuita roho za ngurubi, au zikawa ni roho za watenda mema. Tunazungumzia roho za rohani au marohani, au ikawa tu ni mizimu ya watenda mizimu ambayo tunaelezea mizimu ni katika uhalisia wa roho zilizotangulia kuishi kabla yetu kiutu, zilizoacha mwili zikiwa katika utenda mema, au zilizokufa kwa kutimiza jambo la Mungu, au ikawa ni mizimu mizuka iliyokufa, ambayo ni taarifa ya waliokufa wakiwa hawajatimiza jambo la Mungu. Sasa mtoto yule anaweza kaingiliwa na zile roho. Sasa kutokana kwamba uliambiwa kwa jina la Yesu atapona, ukajitahidi kulitumia kwa amani na wema kwa jinsi na namna ulivyofundishwa, unashangaa mtu au mtoto wako haponi. Lakini inaweza ikatokea hatua ukimfikisha kwa wachungaji wako, wanatamka tu ni maneno machache, na wakitamka jina hilo, unashangaa mtoto huyo anapona na anaanza kuzungumza alikuwa akiwa anasumbuliwa na nini. Na mara nyingi wamekuwa tu wakitumia hizo hatua, anakuja anasema kwa jina la Yesu mwachie huyu mtoto. Unaona mtoto anaanza kurukaruka, baadaye anamwachia. Lakini wewe ulilitumia haukufanikiwa. Itoshe kueleza kwamba ile ni nguvu personal ambayo inakuwa ndani ya mtu na sio hilo jina. Na nimekuwa nikielezea, hata angesema kwa jina la mbuzi na ni mchungaji huyo huyo, huyo mtoto angeachiliwa, kwa sababu kinachoongea ile kauli yake na nguvu iliyo ndani yake ndio inayomsaidia huyo mtoto aweze kufanikiwa. Na kwa wasioelewa huwa wanasema hapana, jina la Yesu linatibu, jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu limetutendea maajabu makubwa sana. Mimi ndugu yangu alikuwa ni mgonjwa sana, nikampeleka kwenye maombi, na baada ya kumpeleka kwenye maombi alipona kabisa. Ni kweli unaweza kukawa alikuwa anaumwa, alikuwa na shida na changamoto nyingi, ulimpeleka kwenye maombi kwa watu ambao tayari wana ile nguvu ya binafsi, personal power ambazo wamezi access kwa mfumo wanayojua wao, lakini wanatumia jina hilo Kama walivyokuelekeza, lakini wewe ukilitumia halitendi, ila wao wakilitumia linatenda. Halafu wewe unashindwa kujiongeza kujua kwamba hapa kuna jambo la ziada, ila ukijua kwamba ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Hebu siku moja kama unataka ugomvi na hao watumishi, kawaulize, mbona mimi nikitumia jina la Yesu sifanikiwi? Wanakwambia hauna imani. Wanakwambia we imani hauna. Sina imani, nashinda hapa naleta sadaka zangu mnachukua. Kila siku nakuja nahudhuria kama wengine. Imani ipi mnataka niwe nayo? Lakini kumbe sio kwamba hauna imani. Haujapata access ya kuwa na ile nguvu personal ya kwako. Na ndio maana kati ya hao kuna wengine napofika hatua wakikaa karibu na hao wanapata ile personal nguvu. Wakishapata hiyo personal nguvu wanaendelea kuitumia sasa kwa ya kwao. Na ndio maana unaweza kukuta madhehebu yanazidi kuongezeka. Kila aliyepata hiyo nguvu ya personal anatamani asimame peke yake ili na yeye apate kundi lake ili aendelee kuwa nao, kwa sababu kuna ile hatua ya kuenda na chochote ili aweze kuishi katika mfumo na yeye kujiendeleza kimaisha. Lakini leo somo letu tutaenda kuzungumzia hayo yote, tuangalie uhalisia wa maisha yetu tunayoishi kama viumbe. Ninapozungumza viumbe, sizungumzii tu kwa viumbe watu, na hata sizungumzii tu labda pengine kwa viumbe wanyama. Ninazungumzia kwa uhalisia wote wa vitu vyote vilivyomo katika tumbo la mbingu au katika nchi au katika dunia au katika ulimwengu wetu. Na ndio maana wakati ninaelezea mwanzo kwamba mtoto anaweza kama ameingiliwa na roho za viumbe wasio watu, ila tunapozungumza roho tayari hao ni viumbe waliwahi kuishi kimwili, sasa wanaishi kiroho. Sasa wakiingiliwa na viumbe hao wasio watu, maana yake hivyo viumbe haviwezi kuitwa mizimu. Mizimu ni roho ya viumbe watu pekee. Sisi watu tukiacha miili, ikiwa tumekufa kwa kutimiza jambo la Mungu, tayari sisi tunapoacha mwili tunakuwa ni mizimu. Ikiwa wewe ni mtu umeacha mwili ulikuwa kutenda mema, unakuwa ni mizimu iliyo katika hatua ya mizuka, ambao hawana sifa ya wale waliotimiza jambo la Mungu. Kwa upande wa viumbe walio wasio sisi, yani wanyama, malaika, majini, anapoacha mwili, roho yake kama alikufa kwa kutimiza jambo la Mungu, yule ndiyo anaitwa ngorobero. Ni lugha ya Kiswahili, lakini kwa lugha ya Kiarabu ambayo kimeingiliana pia na Kiswahili, ndiyo hiyo wanatumia ruhani. Ni jambo la kawaida, wengi wamekuwa wakisikia yule jamaa na maruhani wazuri, lakini hawajui rohani ni nani na rohani ni kitu cha namna gani. Rohani ni roho iliyokufa kutimiza jambo la Mungu, lakini sio roho ya kiutu, yani sio mtu, ni wa viumbe wengine, wanyama, majini, malaika, ila nje na watu. Kiumbe nje na watu kilichoacha mwili ambacho kinaishi kiroho kama kawaida tunavyojua kwamba viumbe wanakuwa wanaacha mwili wanaishi kiroho, kile wanaita ngurubi. Ngurubi ni roho ya kiumbe kilichokufa huku kikiwa hakikutimiza jambo la Mungu. Kile kinaenda sehemu ambayo ni sehemu ya hao watenda mabaya, kama ilivyo kwa upande wa mizuka, yani mizimu waliokufa kutimiza jambo la Mungu. Kwa jinsi ilivyo, tukishaanza kufafanua na kuelewa mambo haya, yanatutosha kujua kwamba kuna uhitaji wa kuwa na elimu sahihi katika haya mambo ili tuweze kuishi vizuri. Usiishie tu kuomba na kuhangaika kuomba na kuomba kwa lugha za wazee, hali ya kuwa hata hujui nao yemuomba ni nani. Na tutaenda kuangalia pia, kuna wengine anapokuwa hajafanikiwa anatupa lawama kwa Mungu, na kuna mwingine anapokuwa amefanikiwa anatoa shukrani zake kwa Mungu bila kujua amefanikiwa kwa njia gani. Hayo pia tutayaangalia. Na ndio maana nikasema kwamba kwa wewe ambaye ni mwanajadi, anzia hapa hapa kujua uombe vipi, uombe nani, uombe kupitia nini ili uweze kufanikiwa, na utumie maneno gani yatakayokupatia access ya kuwa na wewe na nguvu ya asili ya toka mwanzo wa kuishi. Nguvu walizotumia bibi na babu zetu kuweza kuongea na viumbe wengine wasio watu na wakaweza kuwaelewa. Nguvu walizotumia babu zetu kuweza kuzungumza na maadui, maadui wakaelewa. Nguvu walizotumia babu zetu kuweza kuogelea na mamba, mamba wakali na hawawatafuni. Nguvu walizotumia babu zetu Kuweza kuishi maisha nyumba moja na nyoka, na wanatumana kwa ya kwao. Nguvu hizo sio nguvu za kawaida, na ndio maana tukasema leo tunataka tujifunze ili kuweza kufahamu hayo yote.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.